Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana, hatimaye mwanamuziki Diamond Platnumz, mwanamuziki ambaye kwa sasa anatamba kwelikweli na goma lake la Komasava, au sio? Nadhani wengi mnaona kabisa namna mwanamuziki Diamond Platnumz anavyokimbiza na kuvunja rekodi katika platform mbalimbali kupitia goma lake la Komasava na Jason Derulo, au sio? Sasa moja ya jambo ambalo mwanamuziki Diamond Platnumz ameshindwa kuvumilia ni kuhusu kauli na maoni mbalimbali ambayo yanazidi kutolewa kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz kwa sasa ameshapepea, yaani ameshapinduliwa na mwanamuziki Harmonize kwenye gemu ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Sasa Diamond Platnumz anasema kwamba kiukweli haitotokea akapinduliwa na kijana ambaye alimnoa yeye mwenyewe kwenye game ama kiwanda hiki cha muziki wa Bongo Flava Tanzania. Kuna wengine hawajaelewa hapo. Nasema hivi, mwanamuziki Diamond Platnumz anasema kwamba ama amethibitisha kwamba yeye hawezi kupinduliwa na kijana ambaye alipita kwenye mikono yake, awe Rayvanny, awe Harmonize, awe Mbosso, awe Lavalava, awe Zuchu, hawawezi kumpindua mwanamuziki Diamond Platnumz. Na ndio maana Diamond Platnumz anasema kwamba kiukweli ikitokea mwanamuziki ama kijana ambaye amepita kwenye mikono yangu halafu akaja kunipindua, nitashangaa kwelikweli kwamba mimi sio lion wa Bongo Flava Tanzania. Haitotokea kabisa. Vijana ambao nimewalea, nimewapokea, nimewaonyesha njia, leo hii wakaja kunipindua kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Hayo yatakuwa ni maajabu saba ya dunia. Umeelewa hapo? Hiyo ndio kauli ambayo Diamond Platnumz amezungumza kwamba sitapinduliwa na kijana ambaye amepita kwenye mikono yangu. Nadhani unafahamu kabisa kwamba Harmonize ni mwanamuziki ambaye alikataliwa BSS, lakini Diamond Platnumz aliamua kumshika mkono baada ya wakina Master J, Madam Rita kusema kwamba Harmonize hana kipaji. Sasa Diamond Platnumz alimchukua Harmonize baada ya kutemwa BSS, na ndio maana kama mnavyoona hivi Harmonize, Konde Boy huyo mzee wa Disconnect alinolewa, alipikwa vizuri kwenye mikono, kwenye lebo ya Diamond Platnumz WCB. Mpaka sasa hivi Harmonize anazidi kukimbiza game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na sasa hivi Konde Boy anajiita kwamba "Call me Konde Boy number one", kwamba yeye ndo mwanamuziki number one kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, japo mwanamuziki Diamond Platnumz anasema kwamba yeye ndo lion wa muziki wa Bongo Flava Tanzania na wala sio Harmonize ndiye mwanamuziki nambari moja Tanzania, sio Harmonize, ni Diamond Platnumz ndiye mwanamuziki ambaye ameshikilia game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, na ndio maana ana kolabo nyingi kuliko mwanamuziki yoyote Tanzania. Narudia, mwanamuziki Diamond Platnumz ndiye mwanamuziki ambaye ana kolabo nyingi kuliko mwanamuziki yoyote Tanzania, au sio? Lakini pia mwanamuziki Diamond Platnumz anasema kwamba mimi nimewazidi wasanii wote Tanzania. Umeelewa hapo? Mwanamuziki Diamond Platnumz anasema kwamba yeye ndio mwanamuziki ambaye amewazidi kila kitu wasanii wote Tanzania, kuanzia mafanikio yake, yani kipesa, kiutajiri na mambo yote. Umeelewa hapo? Lakini pia kwenye subscribers, Diamond Platnumz ndiye mwanamuziki ambaye ana subscribers wengi kuliko mwanamuziki yeyote Tanzania. Ukipita kwenye YouTube ya Diamond Platnumz unakuta kuna subscribers zaidi ya milioni 8 kuelekea milioni 9, na ukienda kwenye YouTube ya Harmonize unakuta kuna subscribers milioni 4 kuelekea milioni 5. Lakini pia ukienda kwenye total views, Diamond Platnumz ana total views zaidi ya bilioni 4, na ukienda kwenye YouTube ya Harmonize Kuna total views zaidi ya bilioni kama 2 hivi kuelekea bilioni 3. Hizo ni total views za Harmonize kwenye mtandao wa YouTube, au sio? Lakini Diamond Platnumz anasema kwamba kiukweli ni lazima aheshimiwe kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania kulingana na alivyowatoa vijana wengi na namna alivyopeleka muziki wa Bongo Flava Tanzania kimataifa zaidi, kwa sababu wapo wasanii ambao walifanya vizuri zamani lakini hawakufanikiwa kuvusha muziki wa Bongo Flava kimataifa zaidi. Sasa nimepita kwenye Instagram hapa, kwenye Instagram ya Diamond Platnumz, nikasema bwana, ngoja nisome comment au maoni mbalimbali ambayo mashabiki wameandika kuhusu Diamond Platnumz kushindanishwa ama kuambiwa amepinduliwa ama amepitwa na mwanamuziki Harmonize kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Nimeona hapa kuna jamaa moja anaitwa DJ Juma, DJ Juma K anasema kwamba kiukweli yai na huyu jamaa sijui kaandikaje hapa. Anasema kwamba kwani kati ya kuku na yai kipi kikubwa? Kati ya kuku na yai. Du, watu iache hiyo comment. Lakini pia kuna mwamba huyu hapa anaitwa Johnny Meshak anasema kwamba kiukweli mwanamuziki Diamond Platnumz hataki kukubali kwamba amepinduliwa na mwanamuziki Harmonize kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Kwa nini Diamond Platnumz muda mwingi anataka awe yeye tu kwenye muziki wa Bongo Flava? Na kwa nini Diamond Platnumz akiambiwa amepinduliwa na Harmonize, Diamond Platnumz anaonyesha kuto kukubali? Kwa nini? Ana mambo gani makubwa ambayo ameyafanya kwenye muziki zaidi ya kubebwa tu kwenye nyimbo? Kolabo nyimbo moja watu wanne, Komasava watu wanne ndani. Diamond, ngoma gani kubwa ambayo ilikupa tuzo kama Grammy, BET? Ngoma ipi Diamond Platnumz? Hizo ni comment ambazo mashabiki wanauliza. Lakini pia mwanamuziki Diamond Platnumz anasema kwamba mwaka huu amewasilisha Komasava kwenye tuzo ya Grammy. Umeelewa hapo? Yaani ukitaka kuingia kwenye tuzo ya Grammy ni lazima uwasilishe nyimbo yako ili wale watoa tuzo wapitie hiyo nyimbo kama ni inafaa kupewa tuzo ya Grammy ama la. Kwa hiyo Diamond Platnumz aliwasilisha goma lake la Komasava remix na Jason Derulo kwenye tuzo za Grammy ambazo zitatolewa mwakani 2025. Je, Diamond Platnumz atafanikiwa kunyakua tuzo hiyo ya Grammy ama itakuwaje? Lakini pia je, kuwasilisha nyimbo yake ya Komasava itapendekezwa ama itawekwa kwenye kapuni? Hapo sasa bado maswali yanazidi kuulizwa, maswali yanazidi kuwa ni mengi. Kuwasilisha nyimbo sio shida, issue je, nyimbo itakubalika au sio? Lakini pia mpaka sasa Harmonize hajasema chochote. Umeelewa hapo? Mpaka sasa hivi ni kwamba mwanamuziki Harmonize hajasema chochote kuhusu kauli ambayo Diamond Platnumz amezungumza kwamba yeye hawezi kupitwa na vijana ambao walipita kwenye mikono yake. Harmonize hajasema chochote mpaka sasa. Harmonize ameuchuna, kanyamaza. Je, amekubaliana na kauli ya Diamond Platnumz kwamba vijana waliopita mikono ya Diamond Platnumz hawawezi kumpindua Diamond Platnumz hata siku moja kwenye muziki wa Bongo Flava? Lakini kuna baadhi ya mashabiki wa Harmonize wanatamani kufahamu Harmonize ajitokeze azungumze kwamba ni kweli amempindua Diamond Platnumz ama aendelee kukaa kimya bila kuzungumza kwamba amempindua Diamond Platnumz. Ndo bado mashabiki wanataka Harmonize azungumze hivyo, ajitokeze aweke hadharani kama alivyozungumza kauli yake ya kwanza Kwamba yeye ndio mwanamuziki nambari 1 kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Kama kuna mwanamuziki anaona yeye sio namba moja, ni yeye mwenyewe kwa mtizamo wake. Lakini Harmonize anasema kwamba yeye ndiye mwanamuziki nambari 1, hakuna mwingine zaidi yake. Huo ni mtizamo wake kama alivyosema yeye. Kama kuna mwanamuziki anapinga, basi ataje yeye anashika nafasi ya ngapi? Ndio kitu ambacho Harmonize alizungumza mwaka jana kupitia PTV Tanzania. Na niliweka kabisa pale, niliweka clip kwenye Instagram kwamba Harmonize anasema kwamba yeye ndio mwanamuziki namba moja, hakuna mwingine zaidi yake. Lakini ukienda kwa mwanamuziki Diamond Platnumz, umeelewa hapo? Ukienda upande wa mwanamuziki Diamond Platnumz alisema kwamba yeye hatashuka kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania, labda Mwenyezi Mungu aamue tu kwamba Diamond Platnumz hapa sasa umefika destination, kwamba hapa sasa Diamond Platnumz umefika mwisho. Lakini sio tu mtu ajitokeze kwamba mimi nimempindua, nimemshusha Diamond Platnumz kwenye muziki wa Bongo Flava. Hiyo never, haitotokea tena, haitotokea kamwe. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Diamond Platnumz, au sio? Lakini ukienda upande wa mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy Chui, anasema kwamba yeye ndo yeye kwenye muziki wa Bongo Flava, hakuna mwanamuziki ambaye atakuja kumpindua. Umeelewa hapo? Yaani kila mwanamuziki anatamba kwamba yeye ndo yeye kwenye muziki wa Bongo Flava, hakuna mwingine zaidi yake. Kwa hiyo tuachie hapo, mashabiki na nyinyi mtoe maoni. Je, Diamond kusema kwamba hajapinduliwa na Harmonize yuko sahihi ama imekuwaje hii? Kwa hiyo comment hapo chini ziendelee kudondoka ili mambo yaweze kwenda sawa, au sio? Nadhani umeelewa nilichokuwa nazungumza hapa kwenye PTV Tanzania.
Au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.